Kwa kipindi cha mwaka mmoja Julai 2022 hadi Juni 2023 imebainika kuwepo kati ya vituo vya mafuta 252 huku vituo 158 vimebainika kutokuwa na bima za majanga kupitia ukaguzi uliofanywa na Mamlaka ya Bima Tanzania Kanda ya Ziwa. Meneja wa Mamlaka ya Bima Tanzania Kanda ya Ziwa, Richard Toyota, alipokuwa akitoa taarifa fupi ya utendaji kazi wa ofisi ya Mamlaka ya Bima Tanzania, ofisi ya Kanda ya Ziwa, amebainisha kuwepo kwa baadhi ya wamiliki wa vituo vya mafuta kutokata bima za majanga na mkoa wa Mwanza ukiongoza kwa kutokuwa na bima, jumla ya vituo 61 sawa na asilimia 39 ya vituo 252 kutokuwa na bima, huku vituo 94 vyenye bima vilikata bima chini ya kiwango, ikiwa ni kinyume na tangazo la serikali namba 251 la mwaka 2018.
Tulifanya ukaguzi kwenye vituo 252 na kati ya hivyo vituo 252, vituo 158 vilionekana havikuwa na bima kwa wakati huo, na hii ni sawa na asilimia 63 ya vituo vyote tulivyovifikia. Na ukaguzi ule umefanyika chini ya kifungu cha 223 cha sheria ya mafuta, the Petroleum Act namba 21 ya mwaka 2015. Na tulifanya ukaguzi ule kwa kushirikiana na wenzetu wa EWURA ambao ndio wanasimamia hiyo sheria. Na baada ya kubaini kwamba hivyo vituo 158 havikuwa na bima, tayari tumeshawaandikia wenzetu wa EWURA tukiwapa taarifa hii na kuwaomba wachukua hatua stahiki kwa wale ambao wameoperate vituo vya mafuta bila kuwa na bima, ambao ni kinyume na sheria. Na taarifa tulizonazo ni kwamba tayari EWURA wameshawachukulia hatua, na hapa tulipo sasa tunajipanga ili kusudi tuweze kuweza kufuatilia baada ya kwamba tuna vituo 158 tuvipitie kuona kwamba kweli vyote vina nini, vina bima kwa mujibu wa sheria. Na vituo mkoa, kwa mfano mkoa wa Mwanza ndio ulionekana una vituo vingi ambavyo havikuwa na bima. Kwa mfano nimetaja kwamba vituo 61 kati ya vile vituo 158 vyote vimeonekana viko mkoa wa Mwanza. Na hiyo ni sawa na kwamba mkoa wa Mwanza umechukua asilimia 39 ya vituo vyote ambavyo havikuwa na bima. Na vituo 32 sawa na asilimia 34 ya vituo vyote 94 vyenye bima bado vilionekana, pamoja na kwamba vina bima, lakini bado vina bima chini ya nini? Chini ya kiwango. Kama kituo kina bima chini ya kiwango, hiyo ni wajibu wetu sasa kuwasiliana na kampuni iliyotoa huduma, kwa nini imetoa bima chini ya kiwango? Na kama ikithibitika kwamba ni makosa ya mtoa huduma wetu, lazima tumchukulie hatua saa haraka iwezekanavyo.
Toyota amesema kuwa hatua stahiki kwa watoa huduma za bima zimechukuliwa na zitaendelea kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria, huku wamiliki wa vituo vya mafuta wakiendelea kupatiwa elimu ya umuhimu wa ukataji wa bima kutokana na wao kuchangia kulipa chini ya kiwango.
Aidha, kwa kuwa zoezi hili sisi TIRA kulifanya sisi wenyewe, tumelifanya kwa kushirikiana na wenzetu wa EWURA, na ndio wanaosimamia hiyo sheria ya mafuta, the Petroleum Act. Tayari wamechukua hatua kwa wale wote ambao walikutwa hawana bima, kwa sababu sheria ile inawataka kila kituo cha mafuta kabla hakijapewa leseni au kuisha leseni yake kiwe na bima inayostahili.
Mikoa iliyokaguliwa vituo hivyo ni Mwanza, Geita, Kigoma, wilaya ya Kasulu, Shinyanga. Hivyo sheria ya bima inavitaka vituo vyote vya mafuta kuwa na bima ili kukinga madhara ambayo yanaweza kujitokeza kutokana na shughuli za kuuza na kununua huduma hiyo. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.